Mheshimiwa, siingii sana kwenye haya masuala ya kisiasa, lakini nimemsikia mshtakiwa akiwa na kofia ya uwakili anaiambia mahakama hii tukufu wakati anasiki ile sympathy kwamba
Na chochote unataka kusema unasimama tu.
Naam mheshimiwa.
Nasimama kwa sababu nataka kuzungumza mheshimiwa. Naomba
Karibu.
Wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya uwakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa wa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
Mheshimiwa, si kama mmesikia vizuri, nimesema ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Nini? Kama alikuwa wakili si wakili, aniambie yeye nisitumie wakili si wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Endelea.
Lakini ni tofauti na layman yeye. Yaani kuna vitu nataka nikuweke akivileta tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Sio tunasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa. Hatuepuki hili.
Sawa.
Wakili nguli yeye anataka tena akatae.
Wa Tundu Lissu ni sahihi, ni sahihi hilo, anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Sikuwa na nia mbaya.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sawa mheshimiwa, tusibishane time kwa
Sawa. Kwa hiyo mlifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
mshtakiwa, sawa. Na ambaye sio lay person.
Yes.
Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Hiyo sawa.
Sitosema wakili.
Sio lay person.
Hiyo sawa.
Sio lay person kwenye sheria.
Hiyo sawa.
Haya, kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa mheshimiwa.
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person au kwa maneno mengine sio lay person kwenye sheria akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa.